Mpaka inafika stage yani anakuwa ni anapiga picha na wanawake wengine afu anaposti mwanamke anarudi tena nyumbani. Leo hii ndo kaamua kuondoka. Kikweli hapana, hatuweza kurudi. Amevumilia mengi sana mpaka kaamua kuondoka, ina maana ni mtu ambaye yamemchosha. Mwache tu aende, kwa sababu kama unavyomjua Diamond hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Kila mwanamke anamtaka yeye, kila mwanamke anamtaka yeye. Kwa kweli Zuchu kwa watu waliofikia, hata mimi pia nampa mkono kwa sababu yeye ni mwanamke jasiri. Diamond hataki Zuchu aondoke kwa sababu kashajua kama nyota ya Zuchu ni kali. Sio, umeelewa, ina utofauti na ya kwake.
Yes, bwana, ni matumaini yangu ya kwamba uko poa popote ulipo mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ. Leo tena nipo hapa maeneo ya Tabata, nipo na Sabrina. Tunaenda kuzungumza mengi yanayoendelea sasa hivi mtandaoni, hasa kuhusiana na Diamond na Zuchu, lakini pia Zuchu kuondoka katika lebo ya Wasafi na pia Mbosso kuondoka katika lebo ya Wasafi. Sabrina, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Nipo vizuri, sijui wewe.
Safi, mbona kinyonge sana hivi na ulivyopendeza?
Hamna kawaida.
Kawaida. Shida nini?
Mapozi tu.
Mapozi?
Unajua ndo style ya mwanamke. Style ya mwanamke hatakiwi kuchangamka sana.
Au ushachanganywa huko nini?
Hamna, sijamuona kunichanganya.
Hujampata?
Hamna, naye lakini hatuchanganyani kiivo, japokuwa maugomvi yapo ya kawaida.
Bas, bana, kubwa zaidi ni nataka tuzungumzie kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi mtandaoni. Ni kwamba Zuchu rasmi ameomba kuondoka, lakini inaonekana Diamond bado anang'ang'ania Zuchu aendelee kubaki pale Wasafi. Vipi kwa upande wako, kwanza umeiona hii taarifa na umeipata?
Hiyo taarifa nimeipata na nimeiona. Kiukweli Diamond anamkosea sana mwenzie. Sio, umeelewa? Unajua mwanamke anapokuvumilia sio kama kumaanisha hawezi kuishi bila wewe. Anaweza kuishi bila wewe. Lakini anapochukua maamuzi yake anahitaji pia apate fursa ya kujiendeleza mambo yake mengine. Kwa sababu unajua kuna muda unaweza ukajiamini kuwa mwanamume huyu nimempata ni sahihi wa kuishi naye tufanye malengo. Ila ule mwanaume akaa anakuweka wewe kama yani kukurusharusha, yani hayupo pamoja na wewe, kwa sababu kama unavyomjua Diamond hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Kila mwanamke anamtaka yeye, kila mwanamke anamtaka yeye. Kwa kweli Zuchu kwa watu waliofikia, hata mimi pia nampa mkono kwa sababu yeye ni mwanamke jasiri. Kwa sababu kwa mambo anayofanya Diamond binafsi hata mimi pia siyawezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia. Ni kama kaondoka ni bora tu aondoke, kwa sababu Diamond ndo kazoea mambo yake anayofanya. Kikweli hata mimi pia kanichocha, siwezi kumvumilia.
Kwa hiyo tunataka kusema kwamba Zuchu pale alikuwa anateseka, Diamond alikuwa anampa mateso.
Anamtesa. Unajua bwana mwanamke jinsi alivyo, bora umpate mwanamke ambaye kama hivi mfano kakukela hivi anaongea kama Zuchu alivyokuwa anaongea, yani anaboreka na mambo anayofanya yeye, kuna viclip fulani anatumatuma na posti kwa mambo anamfanyia Diamond. Ukipata mwanamke namna hiyo ushukuru kuliko mwanamke ambaye anaivumilia ndani kwa ndani. Anakuja kufanya maamuzi mazito. Kwa hiyo Zuchu mpaka kavumilia mpaka leo kaamua kufanya maamuzi, kikweli Diamond kamkosea sana mwenzie, kamkwaza. Na kumtesa mtu sio mpaka sijui umpige au umfanyeje. Unajua mwanamke unapombadilishia wanawake kila siku ya Mungu, anakuvumilia, siku akija kuamua kuondoka utakuja kuamini kama ni yeye.
Sasa Sabrina, kuondoka kwa Zuchu pale Wasafi ni kwa sababu ya mapenzi yao na Diamond kumsumbua au ni kwa sababu ya ameondoka kimaslahi?
Yaani inaweza ikachangia vote viwili pia vikawepo. Sio, umeelewa? Unaweza ukasema kwa sababu ya mapenzi, kumbe kuna vitu vingine ambavyo vinavyoendelea si hatuvijui. Lakini kwa kweli kwa jinsi muonekano nauona mimi, Zuchu kateseka sana kwa Diamond. Kateseka sana.
Amevumilia mengi.
Amevumilia mengi sana mpaka kaamua kuondoka. Ina maana ni mtu ambaye yamemchosha. Mwache tu aende kwa kweli. Mwache tu aende.
Sasa Zuchu kuwa nje ya Wasafi, unadhani ataendelea kufanya vizuri kama ambavyo alikuwa anafanya hapa Wasafi?
Ataweza kwa sababu Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba kila mtu na riziki yake. Hakuna riziki ya binadamu kwa binadamu mwenzio. Na Zuchu ana riziki yake kwa Mwenyezi Mungu na Diamond pia ana riziki yake. Kwa hiyo maisha mengine yataendelea. Yeye Zuchu yani sio kama maisha yake atakuwa anamtegemea Diamond. Hapana. Lakini hata kama atamkuwa anamtegemea, riziki zingine zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe Diamond anaomba Mungu na Zuchu pia anaomba Mungu. Kwa hiyo ina maana hauna utofauti, sijui akiwepo kazi itaendelea na akiondoka pia kazi yake zitaendelea, sio kwa ajili ya Diamond.
Lakini ambacho kimleta maswali sana ni kuhusiana na Diamond. Amewahi kuzungumza kwamba kama Zuchu akiondoka pale Wasafi anatakiwa alipe bilioni 10. Je, unaona Zuchu yupo tayari kulipa bilioni 10 ili aondoke pale Wasafi, au unaona Diamond labda alikuwa anamkandia tu ili aweze kuendelea kubaki pale Wasafi?
Akisema alipe hela kikweli atakuwa anamkosea kwa sababu yeye mwenyewe pia akamtumia bila kumtolea mahari. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo akisema kuwa atoe hela na yeye pia atoe hela ambazo azomtumia yeye mwenzie. Kwanza ukumbuka alikuwa anamtumia kimapenzi, wapo kwenye mahusiano. Yeye ameshaambiwa kuwa atoe hela mahari.
Kwa nini mwenzie amwambie kwa akiondoka atoe hela mahali? Kitu hicho hakiwezekani. Hapana, mimi sikubaliani nacho. Kabisa.
Labda unadhani ni kwa nini Diamond yeye anamng'ang'ania sana Zuchu ama Zuchu ndo alikuwa anamng'ang'ania Diamond?
Yaani kama mwenyewe Zuchu alivyosema kipindi kile, anamng'ang'ania na anayemng'ang'ania, ina maana wote ni ving'ang'a. Kwa hiyo Zuchu yeye ana nyota na Diamond pia ana nyota, ila nyota kuna kuzidiana. Unajua jinsi alivyo, ukiona mwenzako huyu nyota kakuzidi, lazima uegemee kwake. Sio, umeelewa? Ndio maana yani Diamond hataki Zuchu aondoke kwa sababu kashajua kama nyota ya Zuchu ni kali. Sio, umeelewa? Ina utofauti na ya kwake.
Sasa yeye Diamond unadhani sasa yupo tayari kuachana na Zuchu sasa hivi kwa sababu ameenda nje ya Wasafi?
Kwa Diamond hapana, hatuweza kukubali Zuchu aondoke. Hawezi kukubali. Kwa nyota aliyokuwa na Zuchu, hawezi kukubali Zuchu aondoke. Hawezi kabisa, mimi nakwambia. Sio, umeelewa? Hawezi.
Unamwona Zuchu yeye akienda kufungua lebo yake mwenyewe au anaenda kujiunga tena na management nyingine huko sehemu?
Kwa ninavyomuona Zuchu yule ataenda kufungua kwake mwenyewe. Kweli, kwa sababu yupo juu sana. Yupo juu sana. Alafu ni mwanamke ambaye anajiamini. Ni mwanamke ambaye anatufanya mpaka na sisi pia tujiamini kama yeye. Unajua hata hiyo hatua alivyoamua kuondoka, kiukweli mimi nimefurahi kwa sababu mwanamume ukimvumilia sana anakuona ni kama yani unampenda kupitiliza. Sio, umeelewa? Mwingine anakung'ang'ania kwa sababu ili ubadilike na matendo uliokuwa nayo. Kwa sababu hata ukichunguza sana kwa sasa hivi alivyokuwa Diamond na mwanzo tofauti, hata kama atakuwa na wanawake zake, lakini toka alivyokuwa na Zuchu sasa hivi kuna mambo fulani amefanyaje, amebadilika. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo mtu anapong'ang'ania sio kama anakuhitaji sana, bali anakubadilisha wewe mfumo wako wa maisha uende vizuri.
Kwa hiyo wewe unaona katika muda ambao amekaa na Zuchu, Diamond muda ambao amekaa na Zuchu na kipindi alipokuwa yupo na Tanasha, unaona kuna mabadiliko makubwa sana sasa hivi ya upande wa Diamond?
Mabadiliko yapo. Mabadiliko yapo kwa sababu Diamond alikopo, yani yeye kuishi na mwanamke kwa siku moja akachana naye akatafuta mwanamke mwingine kwake kawaida. Ila kwa sasa hivi unaweza kukaa hata wiki, wiki mbili usisikie tukio la mwanamke, ukaja ukasikia baadaye kawa na mwanamke fulani au kaisha mwanamke fulani, Zuchu ataondoka, baadaye atarudiana. Sababu na wakirudiana kidogo wanakuwa wanapoa poa, yani matukio hayawi kama mara kwanza ya Zuchu na Diamond.
Wewe unaona ile hali ikirudi tena kwa Diamond ya kuhangaika kutafuta wanawake wengine? Unaona tena ile hali ya kuhangaika Diamond kutafuta wanawake wengine ikirejea tena kwake pale Diamond?
Mimi naiona hiyo hali kwa sababu akishachana na Zuchu atakuja kujuta baadaye. Kwanza mwanamke ambaye anayekubebea siri zako, mwanamke ambaye anayekuheshimu, mwanamke ambaye unamkosea, hayupo radhi kuyaongea utofauti wenu, mheshimu sana. Kwa sababu Diamond mwenyewe anaona wanawake kibao alikuwa nao, kina Tanasha, kina nani, kina nani, kina nani, kina Hamisa Mobetto huko, ugomvi ulikuwa mkubwa, mara mtoto sio wa kwake, sijui hivi na hivi, mwenyewe unaelewa. Ehe, lakini ushawahi kusikia Zuchu kwa kaongelea mambo yote ya Diamond? Hajawahi. Hajawahi kuongea. Kama ukiongea ni kama ndio hivyo, ni kaondoka, labda ameimbiana vinyimbo hivi na hivi, hivyo ni inaishia hivyo, tofauti na hao wengine wanawake waliachana nao. Ina maana Zuchu ni mwanamke sahihi. Yeye Diamond tu anahangaika na mambo yake ambayo hawezi kuyaacha.
Inawezekana Zuchu kukaa nje ya Wasafi wakaendelea na mapenzi na Diamond, au unaona ndio kila kitu kinaachanika hapo hapo?
Kwa ninavyomuona Zuchu na mambo aliyofanyiwa, kwa mimi ninavyoona ataachana naye. Kwa sababu kamfanyia vitu vizito sana. Vitu vikubwa. Wewe mpaka inafika stage yani anakuwa ni anapiga picha na wanawake wengine afu anaposti mwanamke anarudi tena nyumbani. Leo hii ndo kaamua kuondoka. Kikweli hapana, hatuweza kurudiana.
Sasa usanii ule.
Hata kama usanii sio hivyo. Inabidi muheshimiane. Unajua wao wanashindwa kutofautisha. Sio, umeelewa, katika usanii na maisha halisi. Umeelewa eh? Katika usanii na maisha halisi mnaweka pembeni, lakini yeye anataka ile halisi na maisha ya usanii yote wanavyounganisha. Haipendezi. Kabisa haipendezi.
Kwa hiyo ile Wasafi ndio ilikuwa inaunganisha Diamond na Zuchu wasiweze kuachana.
Nayo pia inategemea kwa sababu mimi nishakwambia kama Zuchu ana nyota kali. Sio, umeelewa eh? Unajua mwanaume mwingine anaweza akaishi na mwanamke kumbe ampendi, ila anampenda kutokana na nyota yake alivyokuwa. Unajua hata sisi hivi tulivyo. Unajua unaweza ukawa na mwanaume ukaishi naye lakini mume wako atakaa na watu wengine. Lakini wewe haiwezi kukuacha kutokana kuna kitu ambacho kwako kakiona ambacho wale wa nje hawana. Ndio maana anaendelea kuwa na wewe. Sio kama hawezi kukuacha. Ila kipo ambacho wale wa nje hawana. Ndio jinsi ilivyo hapo.
Lakini ambacho kinaleta maswali pia ni kwa upande wa Diamond kwamba yeye kumwacha Zuchu aende nje ya Wasafi Ni ngumu, lakini mama yake Zuchu anasema kwamba atahakikisha anampigania mpaka anaweza kumtoa mle Wasafi. Unadhani ni kwa nini mpaka mama yake anaamua kuingilia kati kwamba amtoe pale Wasafi?
Siku zote mtoto wa kike rafiki yake ni mama yake mzazi. Mtoto wa kike mama yake mzazi ndo rafiki yake. Hata mimi pia mamangu mzazi ndo rafiki yangu. Kwa mambo yangu mengi mamangu lazima nimwambie. Kwa uzito unaopitia mimi, shida zangu mamangu anafanyaje? Anajua. Ndio kwa sababu ya Zuchu naye. Mama yake mambo yake yote anajua. Ndio maana anaongea makauli hizo. Unajua mzazi anapokuvua mpaka anaongea hivyo, ana mambo kibao kayasikiza kwa mwanae na amevumilia. Na mzazi mpaka anafika hatua ya kusema hivyo, ujue kashamshauri mwanae mambo mengi, kwa vumilia mwanangu, wanaume ndivyo alivyo. Hata mimi unaona na babako hivi na hivi tulikuwa hivi na hivi, ndo mama wazazi ndo alivyo. Kwa mpaka ikifika stage mzazi naye anakushauri kuwa ufanye hivi na hivi, ujue kweli naye amechoka nayo mambo unayofanyiwa mwanae.
Na pengine Zuchu yeye hawezi kusema kwamba au kwamba haiwezi kumletea shida kwamba anaondoka kwa Diamond ana alama yote ambayo ameifanya kwa maana ya hata kuzaa naye mtoto. Je, hii haiwezi kusababisha wasauliane haraka sana kama wakiachana kimapenzi?
Yani kuondoka yani kama hajazaa mtoto.
Kwamba hana hata mtoto wake, kusema kwamba labda amkumbuke kwa hili.
Mimi naona kama hiyo imekaa vizuri kwa sababu mimi naona mwanaume ukizaa naye ndo lazima mtafutane. Kwa mimi ninavyojua. Lakini kama mkiwa hujazaa naye unamtafuta nini? Atafutane na hataweza kujutia kwa sababu kuzaa yeye sio kama hajapenda, Mwenyezi Mungu ndo riziki yake hajampa bado. Hata ukimwona Dawema mpaka leo hii jinsi alivyo, hajazaa sio kwa ajili ya sijui mwenyewe hataki kuzaa, ila Mwenyezi Mungu bado hajampa fungu lake. Na kuzaa siku zote ipo, Mwenyezi Mungu akishakubariki kwa huyo utabeba mimba, utazaa, unazaa. Lakini kama hajabeba mimba hivyo, mimi hata akiondoka vizuri tu, kwa sababu ndo inakuwa yani hatuweza kumtafuta, hatuweza kuwa wote karibu. Lakini ukishakuwa na mtoto utampigia simu, mwanao anaumwa, sijui hivi na hivi. Umeona tutaanza kutafutana, kupeleka, sio umeelewa eh? Mambo ya kina Hamisa Mobetto hayo. Lakini yeye hana mtoto ndio itakuwa vizuri, hatuweza kutafutana na maisha yake yataendelea kwa sababu riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini Zuchu sio kwamba yeye ndo alikataa mwenyewe kuzaa naye akidai kwamba anataka mpaka kwanza amuoe ndo azae naye.
Hapana. Yaani ipo hivi, Zuchu ndio alitaka mpaka aolewe ndo azae na yeye, si ndio eh? Sijakataa. Lakini pia nayo inachangia. Kama mimi binafsi nishakuona wewe ueleweki, nafsi yangu lazima itagoma hata hiyo kuzaa na wewe. Tutaishi vile unavyotaka wewe. Ndio Zuchu ambacho kichwa anafuatia. Sawa, nafsi yake ilitaka kuwa yeye azae na Diamond. Diamond kama hivyo mambo yake anayofanyia, basi akaamua tu basi ampotezee ili tuishi vile anavyotaka yeye, lakini ndio alikuwa anataka azae naye, ila kwa sasa hivi kutokana na mambo anayomfanyia mwenzie ndio maana ikawa hivyo.
Unadhani Diamond ili apate mwanamke kusema kwamba huyu anaweza akamuoa akaishi naye, ni yupi kati ya msanii mwenzake au mtu wa kawaida? Ni yupi ambaye kwake unaona anamfaa?
Diamond mzangu amtafute mtu wa kawaida. Kwa msanii sio kweli. Labda mtu wa kawaida ambaye yani asomjua vile, lakini kwa wasanii kila mtu kashamjua tabia zake za wanawake. Sio umenielewa eh? Kwa sababu unaambiwa mwenzio anaponyolewa wewe utie maji. Umeona kama kaza kuachana na kina Tanasha, kina Hamisa Mobetto, sio umeelewa, kina Zari, asikuache wewe nani? Kwa hiyo hana mwanamke ambaye yule kusema huyu mimi niishi naye. Yeye kazi yake kuchezea tu watoto wa watu. Ndio tabia yake ilivyo yeye. Kazi yake kuchezea watoto wa watu. Kwa hiyo tabia yake hatoacha. Sio umeelewa? Na ukimwona mkubwa analia, ujue kuna jambo.
Kwa hiyo unadhani Diamond yeye itakuja kufika tu ataoa au ndio maisha yake itakuwa ni hivi mpaka mwisho wake?
Hawezi kuoa. Hawezi kuoa kwa sababu angeoa angemuoa Zuchu. Kwa sababu katika wanawake zake wote waliopita nao, mimi binafsi yangu Zuchu ndo alikuwa mwanamke sahihi kabisa, kwa sababu alikuwa anamvumilia. Unajua usifanye masiala mtu kuvumilia matatizo yako ambayo yani huwezi kubadilika leo wala kesho. Ngumu sana. Kwa hiyo mimi Zuchu nampa big up sana, hata akiondoka mwache aende. Kapata shida dada watu sana, kapata shida, na Mungu yupo atamsaidia na atasimama imara, kwa sababu riziki yake haipo kwa Diamond, riziki yake ipo kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe Sabrina unasema kwamba yeye Diamond ni heri achukue ambaye sio msanii. Lakini unadhani ambaye sio msanii anaweza kuvumilia mambo kama ambayo anayofanyiwa wasanii, ikiwa wao wenyewe pia ni wanaweza kufanya mambo kama hayo, huyu hana uwezo wa kufanya vitu kama hivyo?
Nasema amchukue ambaye sio msanii kwa sababu unajua kuna mwingine yule hafuatilii mambo yake, hawezi kumjua Diamond jinsi alivyo. Kwa hiyo hata kama atamuoa akiingia mule mwezi atoboi, ataondoka yeye, kwa sababu mwanamke ambaye kama hivi kimfano wewe, huu ndo mtaa wako uliokulia, sio umeelewa, kila mwanamke unamjua, huyu mwanamke ana tabia hii, huyu mwanamke ana tabia hii, unaweza kumuoa? Huwezi kuoa. Ndio unapotoka unaenda kuoa Manzese ambaye asiyokujua. Ukishaishi naye baada ya wiki mbili kashakujua tabia zake, sio mtapoanza ugomvi. Ndio Diamond atakavyokuja baadaye.
Mshauri sasa Diamond.
Mimi namshauri kwa kweli atulie, aache kurukaruka. Wanawake wengine sio kufanyia vituko. Leo kamfanyia Zuchu hivyo, atakuta mwingine naye kigego. Kwao wapo vizuri, atakuja kujuta baadaye. Alafu hii ni dunia tu. Usilinge kisa unaweza kuishi na mwanamke yote kwa sababu sijui una hela, sijui una kipato chako, sijui hivi na hivi. Hivyo vyote utakufa utaviacha. Watu kibao wamekufa na vitu vyao wameviacha. Kina Kanumba wako wapi? Hawapo. Na pia walitamani waishi kama anavyoishi yeye. Lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kwa mimi ninachomshauri Diamond abadilike, au maisha anayoishi sio mazuri. Sio, umeelewa? Anaishi maisha sio mazuri kwa sababu ushaishi na mwanamke huyu ukamwacha, mara mwanamke huyu umeacha. Kila mtu unamchezea mwanae, wazazi watakubali? Zile alhamdulillah zao zitakuja kukushusha wewe. Mwenyezi Mungu ampi riziki mmoja, kila mtu anamsikiliza. Sio, umeelewa? Kwake itaanza ikafeli ikaenda kwa mwingine riziki. Yeye atakuwa mtu wa chini, sio kila siku atakuwa juu hivyo hivyo. Kwa hiyo hawe makini, hata kama hatuweza kumloga, ila zile alhamdulillah zao kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye atajibu, kwa sababu anachezea watoto watu sana, nayo pia ipendezi, Mungu hapendi.
Tumalize na hili. Unadhani itakuwaje kwa upande wa Zuchu ikiwa alitamba sana na kuzungumza mengi kweli kuhusiana na Diamond, lakini pia na upande wa mama yake Zuchu naye alizungumza sana kuhusiana na mwanaye kupata nafasi kwa Diamond. Unadhani zile clip ambazo walizokuwa wanafanya wakizirudia kuziangalia hazitawaumiza?
Sasa zitaumizaje? Unajua kitu kilivyo, hata kama mwanzoni utaumia, ila baadaye utakuja utafanyaje? Utazoea. Kwa sababu kitu kutoka moyoni, yani kwa haraka haraka si rahisi. Kuingia rahisi, ila kutoka si rahisi. Itaendaenda atazoea. Kina mimi sasa wao wamezoea, sasa hivi anafanya maisha yao. Anamlea mwanae, anaendeza mambo yake. Kwa hata yeye pia ataweza. Mungu yupo, Mungu ni mwema. Mungu atampa moyo ujasiri, na muombea Mwenyezi Mungu ampe moyo ujasiri, avuke na mambo yake, Mungu amsikilize, riziki yake. Mimi namwambia riziki yake ipo kwa Diamond. Kwa sababu riziki yako inaonekana bado ikiwa mapema. Kwa mpaka kishakuja hivyo vibweka vibweka ujue kabisa riziki yako haipo kwa Diamond. Unaweza ukang'ang'ania sehemu ambayo utakuja kuumia. Unatakiwa ni Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, linapotokea jambo anakuonyeshea kuwa hichi kitu sio sahihi, ila muda mwingine sisi tuna force kukifanya kuwa sahihi, ila Mwenyezi Mungu ashatuonyesha kama sio sahihi. Kwa hiyo mimi ninachomshauri yeye asing'ang'anie, atakuja kuumia. Haende akafanye maisha yake, kwani kabla Diamond alikuwa anaishije? Mwenyezi Mungu yupo naye ana riziki yake.
Sabrina, hebu waambie watu kwamba wewe hapa unauza kitu gani, lakini pia unapatikana kwa jina gani katika mitandao ya kijamii? Mtu labda anahitaji bidhaa zako unazozifanya hapa, anakupataje?
Mimi naitwa Sabrina, TikTok ukinitafuta kwa Sabrina Vijolo unanipata. Nauza viatu shilingi 7,000, nauza na vipochi kuna vya 15,000 na 17,000, na pia nafungisha sare zipo hapa, nauza vijola. Wakinitafuta kwa TikTok Sabrina Vijolo wananipata.
Mazingira ambayo mtu anataka aje moja kwa moja mpaka ulipo, wapi ulipo?
Mimi napatikana Tabata.
Tabata.
Tabata Barakuda.
Okay, basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.